Wao wamemwona ni bora zaidi. Kwa hiyo Haji alifanya kazi katika mrengo ambao ulipaswa afanye vile. Ameondoka, hawezi kuendelea kukaa nyumbani, anahitaji changamoto nyingine ambayo atawafanya kazi katika mrengo ule ule. Mimi leo hii nikiingia kanisani siwezi nikaswali, nitasali. Nikiingia msikitini siwezi kusali, nitaswali. Kwa hiyo Haji ameondoka katika taasisi ambayo alikuwa ana mrengo wake, akasimama kwa namna yake. Ameondoka, ameenda taasisi nyingine ambayo atasimama kwa mrengo wake kwa namna yake, ni chakula chake, na watu washindwe wanapaswa kutofautisha kati ya tamaa na fursa.
Kuna utofauti.
Kwa Haji ile mimi naona ni fursa imemtokea, siwezi nikasema ni tamaa, naiona kama ni fursa ambayo imekuja kwake. Unafanya kazi katika vilabu vikubwa viwili. Ndoto ya kila mwanadamu ambaye anaamini kwamba katika michezo na kitu cha kuongeza ni kufanya kazi kati ya Simba au Yanga. Sasa Haji yeye kaweza kufanikiwa kufanya kote, Simba na Yanga, na kote ameonekana kuwa na influence. Cha muhimu ni weledi, si ushabiki.
Swali la mwisho ili Priva nisikucheleweshe. What's your comment kwa baadhi ya wachambuzi kama wewe ambao wanasema Haji kutoka Simba kwenda Yanga amefanya kitu cha ajabu?
Kwa mchambuzi nitamshangaa, kwa shabiki yuko sahihi. Shabiki anayesema Haji ni msaliti, of course namwamini na niko naye kwamba kwa sababu Haji aliwaaminisha kwamba mimi niko Simba muda mrefu, kwa hiyo aliwasaliti. Lakini kwa upande wa Yanga ameenda kuunga mkono, kwa hiyo wakati akikusaliti wewe anaenda kuunga mkono upande wa pili, kwa hiyo wewe unakosa, yeye anapata, na ndivyo maisha yalivyo, kwa sababu magoli aliyowafunga akiwa Simba sasa hivi anapaswa kwenda kuyafunga akiwa Yanga. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu mwisho wa siku Haji alikwenda kuomba kazi Simba na cheti, si kadi ya wanachama.
Kama mchezaji?
Ameenda Yanga kuomba kazi na cheti, si kadi ya wanachama.
Kuelewa.
Kwa maana yake kuna CV amepeleka, kuna profile amepeleka, si kadi ya wanachama. Kwa hiyo mtu ambaye anaona Haji kasaliti ni shabiki wa Simba, of course yuko sawa, kwa sababu aliwaaminisha hivyo, lakini kaenda Yanga kuunga mkono, amini kuunga mkono harakati za Yanga kwenda mbele. So narudia pale pale, ni weledi, si ushabiki.
Nashukuru bro.
Asante brother.
Bana, mtazamaji wa AV Media lakini pia Maximum TV, nilikuwa na piga story kidogo na Privaldinho, moja kati ya wachambuzi bora sana, wachambuzi nguri sana. Mimi binafsi nawakubali sana. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Vice Magic Attraction. That's my name.